Tumalize programu yetu ya leo, na nataka nishare na wewe jambo hili kwa kifupi sana. Aina ya marafiki. Najua binafsi faida ya marafiki. Binafsi nina marafiki wengi na ninapenda sana kuwa na marafiki. Ninafurahia sana marafiki zangu. Marafiki zangu wamekuwa ni dawa, marafiki zangu wamesababisha kicheko, marafiki zangu wamekuwa wa msaada sana, wa faida sana katika maisha yangu. Naheshimu. Na najua mtazamaji wangu, wewe pia una marafiki. Na nasema jambo moja, kama utakutana na mtu aseme, bwana mimi sina rafiki na sipendi marafiki, muogope. Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Ni vizuri kuwa na marafiki. Marafiki wanasaidia vitu vingi. Kuna marafiki wa biashara, kuna marafiki wa umbea, kuna marafiki wa kanisani, basi kuna marafiki wa mtaa, kila aina ya marafiki. Lakini rafiki ni mtu muhimu. Wakati mwingine rafiki ana play part kubwa hata kuliko ndugu. Ndugu anaweza akajisahau, ndugu anaweza akachukulia poa, lakini rafiki akawepo pale wa msaada sana kwako. Ni vizuri kuwa na marafiki, na encourage watu tuwe na marafiki as much as we can. Lakini lazima uwe makini ni rafiki wa aina gani. Kwa sababu ya ugumu wa maisha, mara nyingi tunafurahia kuwa na marafiki ambao wanatupampa. Yaani wanatusifia, yani wanaonyesha mambo mazuri kwetu sisi na wana relax kuwa na sisi hapo. Mara nyingi tunafurahia, hawatupatii stress. Unasikia vizuri marafiki wanakufanya urelax. Ukikaa nao hata kama ulikuwa na shida, fresh tu. Wakati mwingine ukiwa na matatizo, marafiki wanaweza kukushawishi, wakwambie mwende hata kupata vinywaji na wako okay. Hata kama ukienda kwenye kufanya vitu vibaya, marafiki zako wako okay. Wanakusindikiza hata wakati mwingine wanakusindikiza hata kunywa pombe. Marafiki zako wakati mwingine wanakuruhusu, bwana umechanganyikiwa, piga tu hata vidrugs. Marafiki. Lazima uwe makini na aina hiyo ya marafiki. Uhakikishe una marafiki ambao hawakupeleki kufanya vitu vibaya. Na kwa upande wa pili basi niseme ni vizuri ujiongezee aina hii ya marafiki watakao kupush kufikia juu, kupanda juu, watakao kupush upande juu na sio kukusaidia kudidimia. Ongeza rafiki anayekupush kwenda juu, sio kukudidimiza. Rafiki anayekupush kwenda juu mara nyingi wanakuwa ni hard, tough. Wana systems zao, wana vitu vyao, kuna vitu hawataki, kuna vitu hawataki wavisogelee, kuna maneno hawataki, kuna utani hawataki, kuna system ya maisha wanao. Marafiki watakao kupush kuna system ya maisha wanayo. Wakati mwingine inakuwaga ngumu kuwa nao, lakini ni vizuri ujilazimishe kuwa nao. Rafiki wa aina hiyo wanaokupush kwenda juu, sio wanaokucelebrate tu. Na wakati mwingine hata kama ukifanya ubaya hawawezi kukuambia, wanakuacha. In the name wanakucelebrate, wanakuona you are big, it's okay, it's okay. No. Tafuta wengine watakao kusaidia kwenda. Wakati mwingine rafiki anayekusaidia kwenda juu yuko tayari akukemee unapofanya vibaya, which is okay. Ni vizuri uwe na rafiki anayeweza hata kukemea ukifanya vibaya. Ni vizuri uwe na rafiki anayeweza hata kukupa mwongozo mzuri, akusaidie katika vitu ambavyo maybe ufanye vizuri, ili mradi uende juu. Kwa maana nyingine, huyu rafiki lazima kuna vitu awe anakuzidi. Kubali uwe na rafiki ambaye kuna vitu awe amekuzidi. Akiwa amekuzidi ni rahisi kukuvuta na wewe uende juu. Lakini sasa wewe unakuwa na marafiki tu wote mko sawa, au asilimia kubwa unawazidi. Yaani unawazidi. Ni sawa, but changanya. Changanya. Uwe pia na marafiki wanaokuzidi ili wakusaidie kwenda juu. Hao wengine ambao mko sawa, au saa nyingine umewazidi, au labda ni wadogo zao, sawa, ni marafiki zako kwa sehemu, lakini kuna tabia wanaweza wakashindwa kukusaidia. Kuna vitu wanaweza wakashindwa kukusaidia. Kuna vitu hata kama ukifanya vibaya wanaweza wakashindwa kukemea. So jitafutie rafiki ambaye amekuzidi, yuko juu yako, ana uwezo, amefanikiwa zaidi yako, atakusaidia na wewe kwenda juu na kufanikiwa zaidi ya pale ulipo. Na niseme tu kwa kumalizia kwamba mara nyingi ukikaa Na watu ambao mme level moja, yani mna level moja au umewazidi, kuna kuwaga na tabia ile kuona kwamba umefika na ukarelax. Kumbe kulikuwa bado na hatua nyingine mbele yako, ilitakiwa tu uongeze rafiki ambaye ameinuka yuko juu. So kutoka kwenye meza ya hekima za BITINA na kushauri uongeze aina ya rafiki aliyefanikiwa kuliko wewe ili akusaidie na wewe ufanikiwe. Usikae tu umeridhika na marafiki ambao mko level moja au saa zingine wako chini yako na wana kazi ya kukupampa tu, hawezi kukuonyesha njia nyingine ya kuinuka. Ongeza rafiki wa aina moja aliyekuzidi uwezo ili akusaidie na wewe uende juu.